Yes, karibu mwanamichezo, hii ni Choice Sports. Mara baada ya mchezo wa jana wa Young Africans dhidi ya KMC kumalizika katika dimba la CCM Jamhuri Morogoro, Young Africa wakishinda kwa magoli 3-0 baada ya KMC kufungwa goli la kwanza dakika za mapema kutokana na makosa ya golikipa Wilbol Maseke. Presha ikamchukua golikipa na kumpeleka kufanya makosa mengine kwa sababu ya kutoka mchezoni na kukosa utulivu. Kabla ya kipindi cha kwanza hakijamalizika, alimpiga ngumi mchezaji mwenzake wa KMC Ibrahim Mao ambaye kwa ishara alionekana kumshauri Maseke atulie. Baada ya kwenda mapumziko kipindi cha pili, KMC ilifanya mabadiliko ya golikipa kwa kumtoa Wilbol Maseke na nafasi yake kuchukuliwa na Dennis Richard. Baada ya mchezo, Maseke kupitia Insta story yake ameposti ujumbe wa kuomba radhi wadau wa soka kwa kile kilichotokea. Poleni sana mashabiki zangu na wanaopenda kazi yangu ninayoifanya nikiwa uwanjani. Pia niombe radhi kwa kitendo kilichojitokeza mimi kugombana na mwenzangu. Haikuwa kusudio langu. Pia baada ya hapo, ukweli ni kwamba sikuendelea na ugomvi dressing room, bali yale yalikuwa ni maamuzi ya mwalimu kunitoa, lakini pia nimeheshimu hilo. Nina mengi ya kusema ambayo huwa yanaendelea nje ya uwanja ambayo yalipelekea kuharibu saikolojia yangu, lakini kwa leo niishie hapo la kusema. Naomba mnisamehe kwa kile kilichotokea, tukio ambalo jana lilitokea kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya KMC. Lakini pia baada ya tukio hilo kutokea, baada ya kuomba radhi mchezaji huyo, ifahamike ya kwamba Jemedari Saidi bin Kazimali Mtipa alisema refari wa jana alipaswa kumpa kadi nyekundu kutokana kwamba tukio lolote lile ambalo linahusisha kupiga au kupigana kiwanjani, iwe ni mchezaji wa timu yako, mchezaji wa timu pinzani, awe ni kocha, awe ni ball boys, ukipiga tu adhabu ya kwanza ni red card. Lakini mwamuzi wa jana hakuwapa wachezaji hawa kadi yoyote, lakini ili hali Wilbol Maseke alinusurika na kitu hicho. Baada tu kipindi cha kwanza kumalizika, kocha aliamua kumfanyia sabu na kumwingiza Dennis Richard ambaye alimaliza dakika 45 za kipindi cha pili. Leo hii anaomba, lakini anasisitiza kwamba yapo mengi nje ya uwanja ambayo yalipelekea saikolojia yake. Je, ni yapi hayo? Ndo tunasubiri aweze kufunguka hapo baadaye. Kaa nasi tutakujuza hapa hapa Choice Sports.